Yeah, bana 2024 kumekuwa kuna mkusanyiko wa matukio mengi sana kuelekea mwaka 2025. Kwanza Media tunakupa package ya matukio makubwa ambayo yametokea mwaka 2024 kwenda 25. Na miongoni mwa tukio ambalo pia lilitokea mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025, watu wote tunafahamu kwamba sasa hivi Harmonize baada ya kuachana na Posh Queen yuko single. Influencer na mwanamitandao Mwijaku akishirikiana na Stan Bakora waliandaa party ya Welcome Back Kajala. Hii ilikuwa inaashiria ni kwamba kulikuwa kuna minong'ono na tetesi kuhusiana na Harmonize na Kajala kurudiana kwenye mahusiano na kitu kama hicho, na watu wengi pia walikuwa wanatamani kuona hiko ambacho Stan Bakora na mwenzake Mwijaku walichokiandaa kilikuwa kinaashiria ukweli wa hilo jambo au ikoje. Katika presi yao ya kuita waandishi wa habari ili kuzungumzia kile ambacho wao wamekiandaa kuhusiana na hiyo presi ya Welcome Back Kajala, kulitokea mtafaruku, maugomvi kati ya Stan Bakora na influencer mwingine pia na mwanamitandao kutoka WCB anafahamika kwa jina la Juma Lokole. So hii pia ilienda viral hadi pale ambapo Harmonize alipokuja kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na sakata hilo. Yeye kwanza kwa upande wake, na nukuu alichokisema, alisema mimi kwanza sikuwa najua lile tukio, nilikuwa nampigia simu Mwijaku hakuwa anapokea, na mara ya kwanza nilikuwa naona kama masihala, lakini mpaka nikaona amealikwa shehe, nikaona kwamba yes, kwamba hiki kitu kiko very serious, lakini sikupendezwa na maugomvi ambayo yalikuwa yametokea kati ya Juma Lokole na Stan Bakora. Kule walipofika walikuwa wamefika mbali sana. Na moja ya kitu kingine pia ambacho Harmonize alikijibu mara baada ya kuulizwa swali, je, anatamani kurudiana na Kajala, alichokisema Harmonize pia ni hiki hapa, na nukuu. Harmonize alisema kwamba mimi niko poa na ex wangu yoyote yule, yani mwanamke yoyote ambaye niliwahi kuwa na mahusiano naye, sina noma naye. Even though hata Kajala nimekuwa nawasiliana naye pia fresh tu, lakini kuna siku niliwahi kwenda kwenye moja kati ya event, ilikuwa ni event ya Ramata Village. Wakati amefika pale Harmonize alipita sehemu ambayo Kajala alikuwa amekaa, ilitafsiriwa kama ni kama amemruka hivi kuto kumsalimia na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuulizwa swali, je, yuko tayari kurudiana na Kajala, alisema kwa sasa hafikirii na hayuko tayari kurudiana na ex wake yoyote yule. Hilo ndo jibu kutoka kwa Harmonize, na hili ni moja kati ya tukio ambalo lilitokea mwaka 2024 kuelekea 25. Hii ni Kwanza Media. Mimi naitwa Saaside aka The Baddest Presenter Mr Informer. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni ya kwako.